Na mtazamaji, awali nilikuwa nimekuuliza iwapo unaofahamu ugonjwa wa ngozi maarufu vitiligo. Hii hapa taarifa hiyo. Siku ya kuadhimisha ugonjwa wa ngozi almaarufu vitiligo ilijawa na miito kwa serikali kuruzuku matibabu ya waathiriwa. Waathiriwa hao walilalamika kuendelea kubaguliwa, hali inayowanyima nafasi sawa na wengine katika jamii. Jael Opicho na maelezo ya kina kuhusu sherehe hizo za kitaifa zilizoadhimishwa hii leo na kusadifu na siku aliyozaliwa mwanamuziki maarufu Michael Jackson aliyeugua ugonjwa huo.
Marehemu Michael Jackson aliyekuwa mwanamuziki maarufu wa pop alitumia muziki kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa vitiligo wakati unyanyapaa ulikuwa juu enzi hizo. Mengi kuhusiana na vitiligo yakiwa fumbo lililofumbika fumbi kwa wengi. Na miongo kadhaa baadaye, watu wanaougua vitiligo wanazidi kubaguliwa.
I've been left even pregnant with my kid just because of how I look. And it was really a challenging time for me. And yes, I did fall into depression at that time. I even contemplated suicide several times.
I really felt bad and my self-esteem decreased, but now I try to ignore them.
Hali wanayopitia waathiriwa ugonjwa huu iliangaziwa wakati wa kuadhimishwa siku ya vitiligo jijini Nairobi. Haya yanajiri huku kukiwa na mito kwa serikali kuruzuku matibabu kwa waathiriwa.
They cannot treat me from outside. Ati hivi tu ati dawa ya kupaka or whatever. Lazima niangaliwe ndani, maybe my heart has a problem, my liver, my kidney. He? Nikaambiwa lazima nifanye hizo test zote.
Daktari Damaris Amolo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ngozi alielezea kwa kina kuhusu vitiligo, ugonjwa ambao tiba yake haijapatikana kufikia sasa.
When we get such a patient, we ask them if at all there is a genetic, there's somebody like in the family who've had the vitiligo before. So when you don't start medication, there are chances of the patch appearing in another place.
Siku ya kuadhimishwa vitiligo husherekewa kila mwaka tarehe 25 mwezi Juni. Opicho Chemtai, Darubini Wikendi.